Katika hali isiyo ya kawaida, mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Hassan Juma, mkazi wa Miembeni Zanzibar, amenusurika kifo baada ya kutolewa kwenye kontena lilokuwa limefungwa huku akiwa dhaifu kiafya. Kama kawaida, eneo la Bwawani ni eneo ambalo huhifadhiwa makontena. Baada ya kutolewa mzigo na mtu huyo alibainika kuwemo ndani ya kontena likiwa limefungwa. Mtumwa Saidi ameshuhudia tukio hilo.
Ni tukio lililowavuta makumi ya watu ambao wengi wao hawakuelewa kilichotokea. Wapo wanaodai kuna vijana ambao wanatumia dawa za kulevya hulitumia eneo hilo kwa kulala.
Mara nyingi wanajificha humo, washafanya uhalifu wao huko, kujavuta unga wao, wanajificha humo. Na mara nyingi tukiwatimua na kwa tukifanya kazi huwa tunatimua hapo, tukileta container, kama tunapanga container huwa tunatimua, anakimbia, lakini baadaye wanarejea humo humo.
Kama sisi bandari tumewajibika kumfanyia utaratibu wa kumtoa, na sasa hivi katolewa hapa, kachukuliwa kupelekwa hospitali.
Tulitoka tukamwita traffic alikoko pale, alikuwa asimamisha vyombo pale traffic, tukamwita akaja akasema ni kweli, nikamwambia ngojea, nikachukua jiwe tena nikagonga, akasogea mpaka hapo. Vipi we nani? Mimi mtu fulani. Akashahidia kweli, ndo akaenda toa taarifa, akapiga simu akatoa taarifa kituoni.
Hassan anasadikika aliingia na kudumu katika kontena hilo kwa siku 3, ambapo msalamia mwema aliposikia kishindo ndani ya kontena ndipo alipotoa taarifa kwa wahusika wajue kitu kilichomo ndani yake.
Kontena yupo nje.
Hapa linaanza zoezi la kupekua kontena moja hadi jingine ili wahusika wajiridhishe kama mtu huyo ni kweli alikuwemo ndani ya baadhi ya makontena hayo yaliyowekwa. Ukistaajabu ya Musa unayaona Firauni, Hamadi kijana Hassan Juma ni kweli alikuwemo ndani ya moja ya kontena yaliyokuwemo eneo hilo, na shughuli ya kumsaidia inazidi kuimarika. Baada ya kupatikana alikimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu. Juhudi za kuzungumza na mhusika ziligonga mwamba, kwani baada ya kupatiwa huduma katika chumba cha dharura na kuwekwa dripu na kupata nafuu, polisi waliomsindikiza walimchukua na haikufahamika mara moja iwapo alichukuliwa kama mtuhumiwa au la, maana bado hawajatoa taarifa rasmi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi.